Hawa ndio vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe.
Fakii Lulandala, Fakii Lulandala, karibu mkoa wa Songwe. Karibu na hawa mbele yako ni vijana wa hamasa, baadhi tu ya vijana kutoka mkoa wa Songwe. Baadhi
Ni rais wetu, ni rais wetu, na Samia, na Samia ni rais wetu.
wetu. Karibu sana katibu mkuu UVCCM Taifa. Karibu sana katibu mkuu UVCCM Taifa. Karibu sana UVCCM Taifa, katibu mkuu. Yuko vijana wa UVCCM. Ongeza vibe vijana wa hamasa. Ongeza shangwe, ongeza vibe, ongeza hamasa.
Kwa malezi yenu
Ni katibu mkuu UVCCM Taifa, ndugu yetu Fakii Lulandala.
tembea vizuri,
Karibu nyumbani mkoani Songwe. Wazilioje katibu mkuu UVCCM Taifa kuwepo nyumbani kwetu mkoani Songwe.
wangu, umenilea
Karibu ndugu yetu, karibu kiongozi wetu.
ehe, chipukizi mtoto mzuri eh? Asante sana. Tumesema inabidi wawe na activity na ziwe zinaonekana, tuwe tunazifanya angalau mara moja kwa mwaka.
Ni ishara kwamba yuko tayari Chipukizi wa Chama cha Mapinduzi.
Asante sana mtoto mzuri wewe. Sina hela humu. Mtoto anipendeza sana. Chama cha Mapinduzi.
Zawadi chipukizi huyu
Chipukizi wa Chama cha Mapinduzi oye! Chipukizi oye! Chipukizi oye! Watu wanajiuliza kwa nini CCM haizeki. Watu wanajiuliza kwa nini CCM haifi. Watu wanajiuliza kwa nini CCM ina nguvu kila kutapoitwa leo. CCM inalea vijana tangu wanapokuwa watoto, inawapokea wakiwa vijana, inaendelea nao kwa watu wazima na inaendelea nao hata wakizeeka. CCM oye! Asanteni sana bwana.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Ndugu Katibu Mkuu, tunayo furaha ya dhati sisi kama vijana wa mkoa wa Songwe kwa heshima hii kubwa tuliopewa na Daktari Samia Suluhu Hassan ya kukuona wewe kijana mwenzetu kutokea mkoa wa Songwe kwamba unaweza ukamsaidia majukumu katika nafasi ya katibu mkuu, lakini ni mjumbe wa secretariat ya Chama cha Mapinduzi Tanzania, mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Tanzania, lakini pia ni mjumbe wa baraza kuu la UVCCM Taifa na ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya UVCCM Taifa. Ndugu vijana wenzangu, tunayo mengi ya kujivunia kutoka kwako. Ulipokuwa DC wetu, ulitupa ushirikiano mkubwa sana, uliweza kuwasaidia vijana wenzetu wa wilaya ya Momba. Tunatambua uliopatia vijana pikipiki zaidi ya 500. Vijana wa Tunduma ni mashahidi, uongo kweli? Lakini pia uliweza kuwapatia bajaji, na pale ilipotokea mikopo vijana wa Tunduma mlinufaika, na si Tunduma tu, ni Momba yote. Zaidi ya bilioni 2 wilaya ya Momba imetoa hizo fedha, zimeenda kwa vijana. Uongo ukweli? Ndugu Katibu Mkuu, sina mengi ya kusema, lakini tunaendelea kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia wewe kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya ndani ya mkoa wetu wa Songwe.
Nawashukuru sana Comrade mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Songwe. Napenda nitumie nafasi hii kwa kuwa hapa nipo mkoani kwa sasa, niseme naishukuru sana kamati ya siasa ya mkoa Kwa malezi na usimamizi mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwangu, na hatimaye Chama cha Mapinduzi kikaona huyu sasa si lazima abakie tena kwenye kutekeleza, kwa kuwa ameshajifunza mambo yanatekelezwaje, na pengine waliona tumetekeleza vizuri kwa kiwango kikubwa, sasa aingie kwenye timu ya kusimamia utekelezaji wa ilani. Na sasa kamati kuu ikaridhia, na najua imeridhia baada ya mawasiliano mengi na ninyi walezi wangu, wakajiridhisha kwamba Comrade Lulandala Fakii anafaa, nikateuliwa kuwa katibu mkuu wa UVCCM Taifa. Nikiwa hapa Songwe, kwanza kabisa nitumie nafasi hii kusema Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kamati kuu ya siasa, kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, mwenyekiti wangu Comrade Kawaida, mimi Fakii Raphael, kwa moyo mkunjufu na wa furaha na kwa unyenyekevu mkubwa nimekubali kuipokea nafasi hii, kuitumikia nafasi hii, na kwa hakika kwa kushirikiana na wenzangu tutaitendea haki. Nilipokuwa napokelewa makao makuu ya UVCCM Taifa kule Dodoma, nilitumia nafasi hiyo angalau kueleza nini kama mtendaji mkuu wa UVCCM nitamsaidia mwenyekiti wangu wa UVCCM Comrade Kawaida, tukishirikiana na baraza la UVCCM Taifa kuhakikisha majukumu yote, malengo yote, misingi ya kuanzishwa kwa UVCCM haibaki kuwa stori za kwenye makaratasi, inatekelezwa kwa vitendo. Na kwa sababu hiyo CCM, kwa sababu vijana watatekeleza majukumu yao, itakuwa bado ipo ipo sana. Ni jukumu la vijana wa nchi hii wa Chama cha Mapinduzi kukilinda chama chao. Ni jukumu la vijana wa Chama cha Mapinduzi wa nchi hii kuwalinda viongozi wao, na hasa kiongozi mkuu wa chama, mwenyekiti Dr. Samia Suluhu Hassan, mama mwenye upendo na ambaye amesababisha nchi itulie, watu wawe na amani, wafurahi, wafanye shughuli zao. Tutamlinda sisi vijana. Lakini haitoshi, ni jukumu la UVCCM kuhakikisha inashiriki, inawajibika kikamilifu kuandaa raia wema wa nchi hii ambao pia kutokana na uraia wao mwema walionao watakuwa viongozi bora wa taifa hili. Ni Chama cha Mapinduzi kupitia UVCCM ambacho kimekuwa na misingi imara na ya kuandaa na kupika viongozi, sio tu wakiwa vijana, wakiwa bado watoto wadogo. Hatimaye vijana hatimaye wanaendelea kuishi. Wote tunakubaliana chipukizi ndio wenye leo na kesho nyingi kuliko yeyote. Vijana ndio wenye leo sasa na kesho nyingi kuliko wazee. Kwa sababu hiyo, uimara wa chama chetu unaendelea kutegemea ufanisi, umakini, uthabiti, uaminifu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, ninyi mliopo hapa, na hasa watendaji wenzangu, kuhakikisha tunasimamia haya, kuhakikisha tunaandaa programu ambazo hayo mambo yanatekelezwa. Nimalizie kwa kusema, nilitoa mfano pale makao makuu, nilisema vijana lazima wawe na utaratibu, sisi viongozi wa vijana wawe na utaratibu wa kuyafikia makundi ya vijana katika shughuli zao za kila siku, sio kwenda kuwahutubia, bali kwenda kuwasikiliza ili wajifunze wana kero gani, wana vikwazo gani kwenye shughuli zao, waende kuwasikiliza. Halafu wakigundua vikwazo vile vinasababishwa na mamlaka, yani serikali ambayo ninyi ndio mlioiweka madarakani, nyinyi ndio mliokwenda kuomba kura, yani Chama cha Mapinduzi, wao waende kwa serikali, waende kwa mamlaka husika, waseme jambo hili tunataka mlifanye. Tumesema viongozi wa vijana ngazi ya tawi, Ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, ni lazima wawe na ratiba zinazoelezeka na zinazoonekana na watakazoripoti kwa mamlaka ya juu mpaka taifa, zinazosema tarehe fulani tulifika kwenye kundi la bodaboda eneo la Ichenjezya, tukawasikiliza, wakafurahia haya, wakasikitika haya, wakalalamika haya, na tulipoyasikia hayo tuliyachukua, tuliyapeleka mahali fulani. Mahali fulani tulijibiwa hivi, hili limefanyiwa kazi, hili halijafanyiwa kazi, au limepuuzwa. Taarifa inakwenda juu, inakwenda juu, inakwenda juu. Ikifika kwangu mimi katibu mkuu, kwa nafasi niliyoheshimiwa kwa sasa, kama kuna mtu amekwamisha hajawasikiliza vijana, namueleza mwenyekiti wangu leta. Lazima tufanye kazi hiyo.